Hapa hakuna aliyekodishwa wala aliyelipwa. Watu wote wamekuja hapa wakitoa chao cha mfukoni kwa ajili ya ukumbusho wa kumkumbuka Al-Habib Sharif Said Al-Bidh. Na ukumbusho, ikiwa tutakumbuka basi tumetekeleza amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nenda katika Qur'ani uangalie kuna wadhkur ngapi. Kwa hivyo huu ndio mwendo tuliofundishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa wale wema waliofanya mema tuwakumbuke. Na tushukuru vile vile wale watu wa mrengo mwingine kwa ujio wao huku, wamechemsha hisia zaidi, ziara yetu imezidi kufanya.
Allahu akbar. Sallu ala Muhammad.
Chakula hakitamu mpaka kitiwe bizari, kitiwe chumvi. Basi wao wamekuwa ni chumvi ya bizari, ni chumvi na bizari. Alhamdulillah, kumefurika, hakukupungua mtu yoyote. Yule ambaye kwamba hakuja ni yule, hata kama wangelikuwa hawakuja hawangekuja. Tumefanya ziara. Ziara ni sunna, kuzuru makaburi ni sunna. Na mwenye kusema kuzuru makaburi haifai, basi huyo ni kafiri. Sio amepotea, ni kafiri. Kwa nini ni kafiri? Kwa sababu amepinga amri ya Mtume. Kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi ala, ya taukidi hiyo, fazuruha fa innaha tudhakirukum alakhirah.
Sallu ala Muhammad.
Mtume asema zuruni, aje mtu aseme musizuru, huwa amempinga nani huyo?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Amebakia kuwa Muislamu?
La.
Huyo anampinga Mtume Muhammad. Kisha huyo akisema wanauzuru makaburi, wanaabudu makaburi, basi huyo ashakuwa kafiri tena mara nyingine, kwa sababu Mtume alikuwa akizuru makaburi. Kwa hivyo tumepata sunna kaulia wa sunna fi'liya. Sunna ya kwanza ni amri ya Mtume, zuruni. Ala ni harfu ya nini? Tanbih, jueni mukitanabahi. Fazuruha, yazuruni hayo makaburi.
Tayib.
Hii ni sunna kaulia. Sunna fi'liya ni Mtume mwenyewe kuwa alikuwa akizuru. Hata sisi ziara yetu bado hatujaifika ya Mtume. Mtume alikuwa akisimama akitoka nyumbani usiku wa manane.
Huwa haifanyi kazi, inakuthakilisha bure.
Usiku wa manane Mtume akitoka akenda akizuru makaburi.
Sasa wewe unaposema kila anayezuru makaburi ni kuburiyun, ukipendelea ya kuwa anayezuru makaburi waabudu makaburi, basi huyo ashamfanya mtume kuwa ni mwenye kuabudu makaburi. Je, mtu huyo amebakia ni Muislamu? Oh, lakini nyinyi mwenda kuabudu makaburi. Hebu niambieni, tulioko msikitini tumekuja sote sisi kwa ziara, nani anayeitakidi ya kuwa lile kaburi au yale makaburi yaliyopo pale kuwa ni miungu? Ni nani? Twastaajabu sisi, twaona ajabu sana. Wanaogawanya waungu wakawafanya watatu, wataka kutufundisha sisi tauhidi. Wao sema haa, sisi ni aksamu tauhid. Hapana, mwamgawanya Mwenyezi Mungu. Mwanzo maana ya tauhidi ni nini? Kupwekesha. Ukisha kuwa kupwekesha umekutilia vigawanyo, kuna kupwekesha tena? Umetoka kwenye kupwekesha. Tauhid ima ni mmoja umbakishe ni mmoja, au vingi uvifanye ni kimoja. Sisi tauhidi kwetu sisi ni kumpwekesha Mwenyezi Mungu mmoja peke yake. Nahnu nuwahidu Allah, hatuna Mungu aitwa Rabb ambao kwamba sisi ati na makafiri twashirikiana kwa huyo. Huyo ni Mungu wangapi? Wa kwanza. Mungu wa pili yupo, lakini wetu sisi tu, naye ni Al-Ilah. Sasa sumewafanya wawili, mmoja mwashirikiana, si atakuwa ni mmoja huyo, na wa pili ni nyinyi peke yenu. Sasa watu hao wenye itikadi hiyo ya utatu watake kutufundisha sisi tauhidi, watake kutufundisha sisi cha kuabudiwa ni kipi na ambacho si cha kuabudiwa ni kipi, wakati wao wenyewe wenye wako kwenye tatizo la utatu, kugawanya waungu watatu. Sasa kitu cha kushangaza zaidi ni tauhidul asma wa sifat. Al-asma ni wingi au ni kitu kimoja? Sasa huu wingi tuufanye mmoja, tutaufanya vipi? Ni kufuta majina yote tukaweka jina moja lenye kukusanya hayo majina mengi. Je, wafanya hivyo? Kwa hivyo utaona wenyewe wana matatizo. Mungu ana sehemu. Watu wenye fikra hiyo ya tajsimu waweza kutufundisha sisi tauhidi kweli? Sisi tauhidi yetu ni hii: Allahu munazzahun anil ainiya wal ainiya wal kammiya wal kaifiya. Mwenyezi Mungu hana ain wala hana ain wala hana kam wala hana kaifu. Lakini wao Mungu wao yupo na ana sehemu fulani yupo na amekaa kwenye kursi. Amekaa. Maana ya kukaa ni nini? Kinachokaa ni kitu ambacho chenye umbo. Sasa watu wenye itikadi hiyo hawezi kutufundisha sisi tauhid, kwa sababu Mwenyezi Mungu Mola wetu sisi hana aina, hana ni wapi, yuko wapi, hakuna.
Wa huwa ma'akum ainama tulipo, Mwenyezi Mungu yuko na sisi. Basi na nyinyi pia mmesema Mwenyezi Mungu yuko na la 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 la. Sio yuko na sisi bijismin wala bikaifin, lakini nyinyi mnasema yuko mbinguni, lakini Mwenyezi Mungu huyu huyu awaambia wa huwa ma'akum ainama kuntum. Sasa tena tuambiwa sisi wanadamu tulioko wapi? Kwenye ardhi. Mwenyezi Mungu yupo na sisi popote tutakapokuwa. Alhamdulillah, sisi tumezuru makaburi, tumekwenda tumeomba kule. Kuna ishkalia moja itakaokuwa, lakini nyinyi mnakwenda kumuomba yule. Sasa kama twamuomba kuna shida gani? Nyinyi ni mushrikina kwa kumuomba. Tayib, hakuna wasiwasi. Je, kuomba ni shirki? Hili ni swala muhimu sana. Kuomba ni shirki? Kama kuomba ni shirki, basi ukimwomba mtu nipe shilingi 10 ushakuwa mushriki. Unapopeleka ombi lako la kuomba kazi ushakuwa nani? Sasa ni sisi tu mushrikina au na wao pia waomba? Haya ndio matatizo ambayo yamewakumba hawa watu kwa sababu hawana fahamu. Oh, haifai kumuomba aliyekufa. Ehe, kwa ajili ya nini? Ni shirki. Allah. Kwani shirki haifai kufanywa kwa mtu aliyoko hai? Je, ukimwabudu mtu aliyoko hai hujawa mushriki? Lakini je, mtu aliyekufa hanufaishi? Na waomba ndugu zangu hao wanaozunguka na vijineno wende wakasome kitabu Ruh cha Ibn al-Qayyim, mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, waangalie namna gani walivyokiri ya kuwa mtu aliyoko hai yuna anavonufaika na waliokufa. Wende wakarudie kwenye Majmuu Fatawa za Ibn Taymiyyah, anakubali ya kuwa watu walioko hai wananufaika na watu waliokufa. Haya ni katika baadhi ya mambo walioyagusagusa hapa, na hatuna haja ya kuwajibu kwa sababu si kiasi chetu hatatuwajibu. Sisi tuwaeleza watu tu wapate kuwa na hoja za kiakili na za kidalili ya kuweza kupambana nao. Wakipambana nao mitaani, manake wao ni watu mitaani huko, wajue namna ya kuwajibu. O, tawassul ni shirki. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tawassul ni shirki? Naam, tawassul ni shirki. Sasa ikiwa imethubutu mtume amemfundisha mtu kutawassal, je, mtume atabakia ni Muislamu kwenu nyinyi au atakuwa ni kafiri? Hadithu al-a'ma au hadithu dharir, yani hadithi ya kipofu aliyekwenda kwa mtume akataka mtume amuombee Mungu apate macho yarudi au awe na macho.
Mtume akamwambia subiri, au kitaka nitaomba. Akamsisitiza Mtume ya kuwa ataka yeye macho yake yarudi. Mtume alimwambia nini? Nenda katawadhe. Baada ya kutawadha, Mtume hakumwambia njoo kwangu nikuombee, amwambia omba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilayka binabiyika nabiyir rahma, ewe Mola, mimi nakuomba na naelekea kwako kupitia kwa Mtume Muhammad, mtume wa rehma. Hawa wanapotosha sema la, ni mtume aliyemwombea. Sasa kama mtume amuombea, angemwambia yule omba hivi. Wakati unapompa mtu dua ukamwambia soma dua hii itakusahilishia mambo yako, huwa ni wewe umemwombea au umempa kitu cha yeye kujiombea mwenyewe? Na hadithi hii ni sahihi, haina shaka. Hata wale wanaopinga wakifika mbali wasema hii ni hadithu na hasan. Walhasanu biqismaihi kasahihi fi hukmihi, sahihun hasanun lidhatihi wa hasanun lighairihi. Kwa hivyo hapa pia wameambulia patupu. Je, tawassul na tabarruk ni ipi ambayo kwamba ni kubwa zaidi? Tabarruk. Kwa sababu tabarruk unachukua kitu cha mtu kinachotokana na dhati yake au kitu ambacho kwamba kina mafungamano na yeye ukakifanyia tabarruk. Wafuasi wa Ibn Taymiyyah walitabarruk na Ibn Taymiyyah. Nenda karudie kitabu cha Ibn Kathir Albidaya wa Nihaya, katika tarehe yake Ibn Kathir ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah, na Ibn Taymiyyah ametangulia kufa, Ibn Kathir akamzika. Ibn Kathir aeleza yaliyojiri alipokufa Ibn Taymiyyah. Moja katika mambo ambayo kwamba walioyafanya wanafunzi wa Ibn Taymiyyah ni kuchukua vilemba vao kuvirusha kwenye jeneza lake na kutabaruk, kupata baraka za Ibn Taymiyyah. Je, kutabaruk kulifika hapo? Kalla wa hasha. Walitabaruku na choo chake, walitabaruk na choo chake. Yale maji aliyooshewa Ibn Taymiyyah, na ukioshwa twajua kutoka na vitu gani vinavyokamuliwa, au sio? Basi vile vilivyokamuliwa kwenye yale maji walitabaruk nayo. Jamanini, ikiwa sisi tutatabaruk na hiki na kile tuwe ni makafiri, je, wale waliotabaruku na kinyesi watakuwa vipi? Nimechukua wakati mwingi, naomba hapa nikome. Sisi tutaendelea. Alkalbu yambah warakbu yasir. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.